Catherine Mumma, min Nyakach, min Kisumu, lakini kwanza ningependa kumpongeza mwenyekiti wetu Honorable Excellency ambaye Gladys Wanga ni yule kiongozi hajifikirii kibinafsi, hafikirii peke yake, hafikirii Homa Bay peke yake, hafikirii Nyanza peke yake. Ni kiongozi wa kitaifa. Nataka munisikize tena, nyamazeni munisikize tena. Hii mambo ya empowerment pamoja kama nyinamu, si ndio? Akatuleta pamoja, halafu akasema wacha nilete wamama kwa devolution. Tumeenda Siaya na leo tuko hapa. Si amefanya vizuri? Amefanya vizuri. Sasa ningependa kuwaelezea kitu moja. Christmas. Tengeneza nywele kidogo. Lakini weka ingine akiba. 20, watu 10, mfanye nini? Muandikishe group. Mtafanya hivyo? Mkishaandikisha group, ningependa Women Enterprise Fund group ngapi za Homa Bay zimepata pesa? Ningependa niambiwe 4,000 groups zimepata pesa. Empowerment Fund ile ya mwaka jana, Homa Bay hawakukuwa na group ambayo zilikuwa 50. Walikuwa na 4,200 groups. Ndio maana nasema munisikilize vizuri, si ndio? Tujipange so that that money that we Alafu kuna vitu vingine mbili ningependa kuambia. Next year tunaanza mambo ya campaign, si ndio? Na nyinyi wote ni watu ya ODM.
Tena nyamazeni niwaelezee. Kwa sababu si bei wamama wa ODM mutajipanga kwa grassroots. Niambieni kama mumenisikia? Haya, sikiliza. Imejipanga kutaka polling center. Mnasikia? Kila mama anatoka polling center, si ndio? Ningependa mfanye ahadi kwa sasa, si uko polling center. Kitu ya kwanza, kusikuwe na boma karibu yako ambapo kuna mtoto 18 years old na hana ID. Mumenisikia? Ya mwisho, Governor, allow me to ask this. Following the teen pregnant girls, wengi wao hawapati healthcare. Wengi wao hawapati healthcare, wale wako na tumesema ya kwamba na PS Health amekubali tutafute watoto wote ambao wako na mimba ama wako na mtoto, tuwapeleke, watawalipia insurance. Mtafanya hivyo? Mara ya mwisho, wangapi wana support Wanga two term? Wanga two term! Wanga two term! Asanteni sana.
Thank you so much. Asante sana Senator Catherine Mumma.